Kwa majina naitwa Dennis Wanjala, macho ya Rais William Ruto kwa ground. Sisi ndio tunahakikisha kuwa Rais William Ruto anashinda election 2027. Kwanza mada ambayo ya muhimu sana ni kuhusu Uhuru Kenyatta. Wananchi nyinyi mumesikia mzuri Uhuru Kenyatta akisema alisalitiwa, na lazima tujue huyu msaliti ni nani. Uhuru Kenyatta ametumia pesa mingi sana kwa Raila Amolo Odinga, ni ukweli. Pesa yenye Uhuru ametumia billions of money, akakimbia huko akakimbia huko mpaka akachukua Ogola atembee na Raila kidogo, Raila asikie joto. My friend, Raila si mnajua ni broker. Raila akatoroka Uhuru Kenyatta akaenda kutembea na kijana mwenza, akitembea na Uhuru na William Samoei Ruto. Sasa nyinyi mlikuwa mnafikiria Uhuru Kenyatta anasema nani msaliti ni nani? Judas wa kwanza tunajua hii Kenya, Judas ni Raila. Judas, kwani unafikiria naogopa kusema? Judas wa kwanza mimi ninajua kutoka 202 mpaka saa hii wamefikiria msaliti watu wangapi?
Point of order, Mr.
Haya, Mwai Kibaki,
Order, members. Kama inakuuma, just carry up your hand. Tuna point of order, kila kitu iko. Endelea.
Mwai Kibaki Raila Odinga akaenda akamsaliti. Uhuru Muigai Kenyatta, ngoja wacha niseme, Uhuru Muigai Kenyatta, Raila akaweka maandamano akaenda.
Check your
Deno, just get a we nani
Thank you, Mr. Speaker.
kidogo. Umejua ubaya yenu ni moja.
Huyu anaulizwa swali.
Hao ni watu wameenda shule. Mbona unasumbua nani? Wewe ni nafasi yako. Wacha ongea, ulize swali. Wewe kaeni chini bwana. Umejua hawa unaona hawa wamesimama hapa. Kuna wazee na sio vijana kama sisi. Amesongea, wacha utauliza. Wacha kusumbua watu bwana.
Wanauliza swali.
Ulikuwa pale kwa uji.
We, parliament munaulizana swali, mnakutana kimawazo.
Ukiumia kuja hapa. Kuna kitu inakuumiza. Kuja hapa.
We, uliza swali bwana Okanga.
Hapo mshike umpeleke ndani.
Mr. Speaker, mimi niko na point for order kwa Dennis Wanjala. Mimi nataka niseme hivi, Dennis Wanjala amesema ya kwamba Uhuru Kenyatta alisema jana tulikuwa na wasaliti. Na Dennis Wanjala anakuja kuinform floor ama hii parliament, anasema ya kwamba Judas Iscariot wa kwanza kulingana na akili yake, kulingana na mawazo yake ni Raila Odinga. Na pia mimi kulingana na akili yangu, kwa sababu huyu Deno tulikuwa naye maandamano site, tulikuwa naenda naye tao maandamano, kulingana na akili yangu huyu ndio Judas Iscariot number 1, kwa sababu yeye alikuwa Azimio, akabaiwa mchele kilo 5 akatoroka. Saa hii anakuja hapa kusema Raila Odinga ni broker. For information, Raila Odinga is not a broker. Wewe ndio broker. Ulibrokiwa na mchele kilo 5.
Nuru, wacha nikuambie, ni sawa, wacha niendelee basi.
Nimekuinform ndio endelee na mada.
Wananchi, hata kila mtu anajua hii Kenya, kutoka tuanze election 202 mpaka wa leo, wanafikiria Raila Odinga ashaikuwa president, sana ingianga kwa serikali mlango ya nje sana, achanga nyinyi mnaandamana mnaandamana, alafu saa hizi ameingia AU. Nani broker? Nani msaliti? Tuongee ukweli, nani msaliti? Si ni Raila? Raila ndio Judas Iscariot, shilingi 30 shillings ndiye ilisaliti Yesu. Raila Odinga amesaliti wafuasi wake what? Si ni ukweli? Sasa kuna mtu anaweza sema Raila sijui nini. Si sasa anakula minofu, nyinyi mko wapi? Si mko Jakarta? Nani msaliti kama sio Raila? Mimi wacha niwaambie 2027 ikifika, msimeki mistake tena. Huyu mzee ataweka kwa barabara muandamane, muandamane, aingie tena kwa serikali ya William Samoei Ruto. Wakati niliwaambia huyu mzee ndio Uhuru Kenyatta alikuwa anaongelelea, na Uhuru ameumia sana.
Bilioni zaidi ya 50 ilipotea kwa sababu ya Raila Amolo Odinga. Na tunaomba Raila arudishe pesa ya Uhuru Kenyatta ile ya campaign, sio nakula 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 alafu unakuja unakuta unajificha pande hii ingine. Hapana bwana. Sasa wafuasi wa Raila, tafadhali, mumesikia hata Raila Uhuru Kenyatta amesikia kubeba Raila ni kama kubeba mawe.
9 by 9.
Amesikia uzito wa kubeba Raila kwa campaign. Nyinyi haki ya Mungu mkimake mistake tena kubeba Raila mtakufa. Asante.
Nini itatuua?
Thank you, Mr. Speaker. Mr. Speaker, kindly before I start talking on the motion, just allow me inform my fellow.
Order, order members, please wait. Order, silent, please. Aendelea.
Thank you very much, Mr. Speaker, for an additional time. Before I touch on any motion, Mr. Speaker, kindly allow me educate my colleague who has just left the floor. When he is using the word Judas, kindly, my friend, Mr. Honorable Dennis, consult your dictionary or your primary English teacher, because you've used the word very wrong and to describe a rightful person.
Mago jo mabe bwana, mago jo mabe.
Number two, if you are the eyes of the president as you claim, then that's the very reason as to why we are suffering. Then our president is blind. Thank you, Mr. Speaker. Now let me touch on the motions of the floor, Mr. Speaker. Number one, the issue of doctor strike and our unhonorable president, Mr. William Samoei Ruto, coming publicly saying that he has no money to pay the doctors. Mr. President, you've declared publicly that you don't care for the lives of these Kenyans. The other day, I just got an accident and my fingers got cut. My fingers were chopped off in an accident. I, Solomon, went through different hospitals just to seek medication. Nobody was there to touch me. Nobody was there to care for me. Then it's very clear that our president, Mr. William Arap Mashamba, is careless, is clueless, and has nothing to tell the common wananchi. So, Mr. President, I'm telling you this evening, kindly go back to the drawing board. Mr. Speaker, I want to touch and lastly as I conclude on Kalonzo's call for Maandamano. Mr. Kalonzo, you are very right. In fact, you have all the constitutional rights and mandates to call for Maandamano. The big question is, who will go after you? Who will follow you? So, Mr. Kalonzo, my advice to you, the very way honorable members of Bunge la Mwananchi Jacaranda have been advising you to come for notes here, kindly come here. You'll be given notes so that your maandamano can be successful. Thank you very much, Mr. Speaker.
Come back again. Haya. Number one, wewe. Number two, number three, number four.